Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tunaendelea na darsa ya maudhui ya buyutun la tadkhuluha almalaika, Nyumba zisizoingia malaika, bali wanaojaa mashetani ndani ya majumba hayo, malaika wenye kuteremsha rahamat kwa maombi yao wanamwomba Mwenyezi Mungu, kuwaombea maghfira na kuombea baraka na kuombea rahma kila mwenye nyumba iliyokuwa safi. Tukawa tunazungumza masala ya ushirikina, nyumba zenye kutendwa shirk au chawi au zenye kutumia mahirizi na vitu kama hivi. Nyumba hizi zimejaa shirki ndani yake. Kwa hivyo malaika hatokuwepo kabisa nyumba kama hizi. Halafu kuna hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba kwamba watu 70,000 wataingia peponi bila hisabu. Ikawa masahaba wanajiuliza aina gani ya watu, akina hawa, akina hawa, akina hawa. Walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yadkhulu aljanna min ummati 70,000 bighairi hisab hum alladhina la yastariquna wala yatatayaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Bali na riwaya nyingine, la yastariquna wala yaktawun wala yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkalun, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na maudhu hapa yote ni kwamba atawakkulu tam, kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu, ndio uzito wa hadithi hii penye kutawakkal. Aina wale ambao la yastariqun, hawataki kufanyiwa ruqya na watu wengine kinga, bali wanajifanyia wao wenyewe kwa kujiamini kwamba mimi ninaye Allah ambaye naweza kumtegemea, naweza kutawakal kwake. Anaomba, anajiamini mwenyewe zaidi kuliko kumwamini mwingine. Na hiyo ndio hakika tawakkul ala Allah, kujiamini mwenyewe zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo haipendezi kwamba mtu anajaribu kuomba wengine wamfanyie ruqya wakati mwenyewe anaweza kufanya. Kilichopungua nini kwake? Awe mustaqim katika ibada zake, katika taa, ajiepushe makatazo ya Allah, afanye ibada zake za desturi. Anataka nini? Pengine yeye mwenyewe akawa wali min awliya Allah, min awliya Allah, min awliya Allah. Naam, kwani wali hajijui ati? Wali hajijui, wala watu hamjui. Wanakwenda wengine maulia Allah mutanakirin, wanajificha, hawajui, wao wenyewe hawajijui. Kumbe mimi hivi siku hiyo ndio tupojua siku ya siku. Naam, na Mwenyezi Mungu anakuwa anawalinda hawa. Omba ombi dogo tu umepewa zaidi ya ulichokiomba. Ukiwa wewe straight ukenda sirat mustaqim, خلاص, miongoni mwa watu ambao nini wenye kutakabaliwa dua zao. Fanya ruqya nafsi yako. La yastariqun, haina maana kwamba wasiofanya hivyo wengine haingii peponi, la, lakini kusudiwa hapa kwamba la yastariqun, wanajiamini wenyewe kwa kutawakal kwao, ile power yao ya kutawakal, wanajiamini wenyewe kwa kuomba direct wakaomba. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum, sio neno kwa wengine, nyinyi wenyewe ombeni. Basi halafu wala yaktaun, hawatumii moto kwa matibabu, wanatafuta njia zote, lakini moto, ingawaje kuna baadhi ya maradhi yanahitaji moto, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafanyia, si mtu mmoja jambo hili kuponesha kwa njia kawi. Kwa nini? Kwa moto. Lakini hata hivyo ni kitu ikiwa ni jaiz au migongano chungu zima katika maulama kuhusu jambo la kutumia moto. Kwa nini hoja waliotoa kubwa kwamba kwa sababu kitu moto hichi ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu peke yake mwenye kuadhibisha, kwa hiyo namuadhibisha binadamu wenzio.
Lakini panapokuwa kuna haja, hasa kwa miaka ya zamani, ilikuwa ni njia ya matibabu. Kwa hivyo wakitumia, jua kwamba wao hawapendi kutumia, na kwa hivyo kitu makruh kama walivyosema wengine. Lakini hadithi hii kwamba watu hao hawapendi kufanya haya haina maana kwamba haya mambo ni haramu kufanya, isipokuwa tu si katika yenye kupendeza. Inaweza kuwa katika makruh na mtu akafanya, mtu wa peponi akafanya na akaingia peponi. Sasa na akasema nini? La yastariquna, wanafanya ruqya na kinga wenyewe, wanaomba kwa Mwenyezi Mungu direct. Wala yaktaun, hawatumii moto kwa ajili ya matibabu kawi, na wala yatatayarun, hawafikirii wao kila jambo nuksi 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 nuksi. Mara wanapachika watu, nuksi yule kaja sasa hivi kila kitu kitaharibika, siku fulani siku nuksi, Ijumaa nne si siku si nzuri, watu hawaoi, hawaozi, hawafanyi mambo yote makubwa makubwa, la siku hii mbaya. Kwa hiyo unaitia ila siku ya Mwenyezi Mungu mwenyewe aliifanya nzuri kwako wewe, alafu unaitia ila wewe nani wa kukaa kuingilia mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa siku Allah siku zake zote nzuri, mwenyewe kaziumba ziwe nzuri, wewe unazitia ila. Kwa hivyo mambo kama haya tatayur za zamani, akipita ndege wanamrusha, akienda kulia basi jambo langu nalifanya, akienda upande wa kushoto la na cancel au haya tatayur anaita kwamba unaambia mtu wewe unatuletea nuksi wewe. Na hii ndio ilikuja katika surati Yasin. Wamesema kuambia ile wale mitume watatu walikuja, qalu inna tatayarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum naam lanarjumannakum, alafu nini? Qalu inna tatayarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adhabun alim, kama hamjaisita mkanyamaza nyinyi tutakutieni adhabu kali. Qalu ta'irukum ma'akum, nyinyi wenyewe mmejaa nuksi nyinyi. Ain dhukirtum, kwa sababu mnakumbushwa mwabudu Allah, yote mshakuwa fi tatayur kuna nuksi Subhanallah. Kwa hivyo jambo hili ni jambo ambalo linamtia mtu katika ushirikina haya mambo. Na kutaja 70,000 70,000, watu 70,000, kama wengine waliosema kwamba inaweza kuwa idadi ile ile 70,000 70,000, au inaweza kuwa basi idadi kubwa hata kafika kwa mamilioni, lakini ibara kauli saba inaingia katika nini? Katika kuonesha idadi kubwa sana. Ila unaposikia saba, sabuna, 70,000, namba saba na wenzio wanaofuatana nao 0 02 au 0 04, hizi zinakuwa ni namba kuonesha idadi kubwa. Hii ni baadhi kauli ya ulama. Dalili kama anavyosema Mtume sasa, inni la astaghfiru rabbi 70 mara fi yawm au 100 mara, sio 70 mara. Ina maana kwamba 70 wewe ufanye mamia na maelfu na Mtume sasa 70 tu, hizo istighfar kila sala ngapi? Haiwezi kuwa, lakini kuonesha kwamba idadi kubwa, idadi kubwa. Na hata katika aya ya Qur'ani, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, wale wenye kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu mfano wake kama punje saba, kamathali habba, kama punje, kamathali habatin ambatat sab'a sanabil, punje moja imetoa mishuke saba, fi kulli sumbula, na kila shuke fi mi'ata habba, chembe 100. Imekuwa ngapi? Saba mara 100. Chembe moja imeleta saba, saba, saba mara 100, 700. Halafu pia akasema Allahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu mzidishia anayetaka. Hiyo 700 si ndio mwisho hapo, inaweza kwenda mpaka 800, mpaka 1000, mpaka milioni, mpaka bilioni. Naam, yudhaifu liman yasha. Unamkisia Mwenyezi Mungu ana kidogo anapotaka kutoa, la abadan. Na hii imekuwa supported na hadithi nyingine, anayefanya amal analipwa hasana ila ashra hasana, man amila amala hasana bima maana alhadith hulipwa 10 ila 700 ila adhafin kathira. Na Kauli saba au sabuna kama ilivyokuja katika ile hadith ya ijtanibu as-sab'a almubiqat, jiepusheni sana na mambo saba yenye kuangamiza. Almuhlikat, almubiqat, saba almubiqat, imetajwa saba na ikatajwa ya mwanzo shirki billah, halafu inafuatia nyingine nini? Usihr, uchawi, kuua mtu bure bure, kula mali ya yatima, kula riba, kukimbia katika vita na kuwasingizia uongo wanawake kwa kuleta chokochoko na kugombanisha baina yao na waume zao kwa malengo yake mtu, qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat. Haya mambo saba yametajwa, lakini alioandika kitabu al-Kabair almubiqat almuhlikat min alkabair, yani makubwa ya kumtia mtu motoni, ila bitauba, taubatu nasuha. Na wakasema kama alivyonukulu nani Ibn Abbas nafikiri kwamba saba zatajwa hapa, wa aqrabu min sab'a sab'un, 70 ni karibu ya saba kweli, sio 8 au 9 karibu ya saba ni 70, ongeza zero Ndio akanukulu zaidi ya 70, 70 na kitu zile kabair alizozitaja katika kitabu chake Dhahabi, Imam Dhahabi, Kitabu al-Kabair, Kitab al-Kabair. Na kila moja katika kabira min al-kabair. Kwa nini ikawa kabira? Kwa sababu Allah akasema hivi, kwa sababu hadithi imesema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, min al-kitab was sunna. Lolote, jambo lolote ambalo limetajwa kwamba Mwenyezi Mungu anaghadhibika naye, yoyote imetajwa hudud, apigwe viboko, apigwe mawe, apigwe nini, yote min al-kabair. Yeyote ilikuja kama aya shirki, kama imekuja na Allah la yaghfir. Kwa hivyo makemeo makali iko hudud, punishment, adabu, mambo kama haya yote min al-kabair, kwa sababu hayamridhishi Mwenyezi Mungu, yamesemwa kwa vibaya. Kwa hivyo kabira min al-kabair, hizi hoja. Kwa hivyo hii 70,000 idadi kubwa sana, na inaweza kuwa tabu. Unapozungumza saba al-mubiqat, saba kwa ajili karibu karibu na namba nyinginezo, unapozungumza kwa wingi katika mamia na maelfu unaingia katika 70 mara wa 100 mara. Unapozungumza kwa mamilioni watu kaingia peponi unazungumza 70,000. Na kauli alf 70,000 kama wanavyosema Waarabu wamezoea kauli hizi sana sana, akipindukia katika maelfu anakuambia alfa alfa dinar. Alfa alfa yani ngapi? Elfu mara elfu yani milioni. Lakini wao hawana mahesabu ya mamilioni na mabilions na matrillions na quadrillions na haya hawajui wao. Zamani hata mmoja katika mateka mwanamke, mtoto wa mfalme wa Kinasara, baada ya kutekwa anakwenda kutaka kumrejesha mwanawe alipe ransom, alipe fidia ngapi? Akasema alfa dinar, alfa dinar tu. Hizi alfu chukua. Anamuuliza, wewe basi, wewe hujui unaomba elfu kwa mtoto kama huyu, mtoto wa mfalme, mtoto mkuu wa nchi? Akaambia, wallahi ningelikuwa najua idadi kubwa ya hiyo elfu ningeliomba, lakini kwangu mimi elfu tu. Hivi si alivyonukulu Sheikh Sharawi jambo hili. Kwa hivyo utaona kwamba yani hisabu mara nyingine inaleta maana zaidi kuliko vile ilivyokusudiwa kwa kauli. Na maneno haya ya kwamba hawa watu ambao wanaingia peponi bila ya tabu, bila adhabu, bila hisabu, moja kwa moja. Hata Ukasha alikuwa pale, akamwambia ya Rasulullah, niombe Mwenyezi Mungu anijalie miongoni mwao, akamwambia anta minhum. Alafu kisha na mie kaja mwingine akamwambia sabaqaka alayhi Ukasha. Ukasha kisha kutangulia, ilikuwa chance moja tu, vacancy moja, kisha ichukua Ukasha. Subhanallah. Kwa hivyo hadithi hii inatia moyo, matumaini kwa wale wenye kupenda daima kutawakkal ala Allah. Tawakkal na kutawakkal min ghairi Allah kufur na shirk, kuomba ghairi kumwomba Allah pia kufur ni shirki pia. Na kauli hii yetu ya hadithi hii inatupeleka katika Kuelezea ayat, aya ambazo zinatutia hofu katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kututia matumaini unapomtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Tulipokuja tukasoma aya katika Surat Yunus aya 107, Allah anasema nini? Anasema A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Aya hii, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikugusisha na madhara yoyote, fala kashifa lahu illa hu, hakuna yoyote wa kukuondolea ila yeye mwenyewe tu basi. Fala kashifa lahu, hii madhara illa huwa, yeye mwenyewe tu. Wa in yuridka bikhairin, na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala akikutakia khairi, fala radda lifadlihi, basi hapana awezai radda kurudisha fadhila yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikujalia. Yusibu bihi man yasha, inamsibu inamfikia, bihi man yasha, huifikisha kwa amtakaye, min ibadihi, katika waja wake, wa huwa al-ghafurur rahim, naye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Pia tunasoma haya katika surati Ash-Shu'ara, fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fahuwa yashfin. Fa innahum aduwwun li, hiyo miungu yenu ya masanamu mnaabudu, hawa ni adui zangu, ila rabbil alamin, ndio Mola wangu, Mola wa viumbe vyote na mlezi wa vitu vyote. Alladhi khalaqani, aliyeniumba, fahuwa yahdini, yeye ndio atakanipa hidayah na kuniongoa. Walladhi huwa, ni yeye sio mwingine, yut'imuni, ananilisha, wayasqini, na kuninywesha. Wa idha maridtu, na ninapoumwa, fahuwa, ni yeye, sio daktari. Daktari sababu tu kajalia. Fahuwa yashfini, yeye ndio amekunipa shifa na kuniponesha. Na hapa ndo tunakwenda katika kauli ya Ayub, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani adh-dhurru wa anta arhamur rahimin. Wa Ayub, kumbuka Ayub alikuwa anaumwa, kakaa miaka 18 anaumwa. Wa Ayuba idh nada rabbah, anamwita Mola wake, anamuomba, anasema nini? Anni massani adh-dhurr, yamenikamata madhara, maradhi, lakini wa anta arhamur rahimin. Hii kauli, wewe mwingi wa kurehemu kuliko yote mwenye kurehemu. Khalas, inatosha, wa anta arhamur rahimin. Hapo hapo fastajabna lah, tukamwitikia. Fakashafna ma bihi min dhur, tukamwondoshea madhara yake, maradhi yake. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina. Wewe anta arhamur rahimin, hii ndio rahmatan min indina kama ulivyoiomba, wa dhikra lilabidin. Na pia katika kauli nyingine ambazo zinatufanya sisi tuwe tuna raghba ya kwenda kwa Mola wetu na tuchukie kutafuta kwenda kwa makuhani, wachawi na nini, ni aya kama hizi tunaposoma katika aya wa Surat An'am aya 59, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa bi'ilmiha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa indahu mafatihul ghaib, funguo za ghaibu ziko kwake yeye Mola subhanahu wa ta'ala.
Funguo za ghaibu zote ziko kwake. La ya'lamuha illa hu, hakuna azijuae ila yeye tu. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, bali na yeye anajua kilichomo ndani katika nchi kavu na baharini. Wama tasqutu min waraqatin illa biilmiha, wala jani lolote halidondoki ila kwa ilmu yake, analijua yeye. Illa biilmiha. Wala habatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, wala punje katika giza la ardhi, wala kinyevu wala kikavu, ikiwa ratbin ikiwa yabis, kinyevu kikavu, vyote hivi ila fi kitabu mubin, vyote vimo katika kitabu al-mubin chenye kubainisha kila kitu. Na ndio kwa maana mambo matano yametajwa katika Surat Luqman aya ya mwisho kabisa, inna Allaha indahu ilmu saa, kila kitu kwake, kiama chake anajua peke yake mwenyewe, hakuna anayejua yote kiumbe chochote. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu ghaitha, anashusha mvua, wa ya'lamu ma fil arham, na mwenye kujua yote yalikuwa katika matumbo ya mama kabla haijazaliwa. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui itachuma nini kesho. Sio kuchuma mali tu, mali, thawabu, dhambi, kila kitu. Madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala nafsi haijui itakufa katika ardhi gani. Na nimetoa hii mtu mmoja, shekhe mmoja Abu Ismail Abu Ismail katika Wamisri, maulama wakubwa, alikuja kule Imarati, alialikwa kwa sababu fulani. Siku alikuwa anaondoka usiku katika ndege, akaachiwa yeye asalishe msikitini, akasali katika, akasoma hii sura Luqman, inna Allaha indahu ilmu saa wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, haijui nafsi gani ardhi gani itakufa. La hajafa katika nchi aliyoalikwa Imarati, wala hajafa kwao Misri, kafa ndani ya ndege. Subhanallah, ndani ya ndege. Rahmatullah alayh, shekhe ambaye alikuwa akipenda sana kusikiliza aqwali zake katika maulama wa Misri. Haya, huyu bwana rahmatullah alayh anatuambia hii aya inatuambia wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mtu anaishi miaka yote anaishi hapa 70 75, akaumwa ghafla, mpaka katika ndege mpeleke India, anafika tu hospitali akafa. Hajafa dakika siku moja mbili zile anazopelekwa kule kule anaukata. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atupe husna khatima al-qabul inshallah. Kwa hivyo aya kama hizi na nyingine, kul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna yote mwenye kujua vilivyomo vilivyo katika ghaib vilivyokuwa mbinguni na ardhini illa Allah. Wama yash'uruna ayyana yub'athun. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, anaambiwa sema hivyo, wala aqulu lakum indi khazainul ghaib, wala sikwambieni kwamba mimi na hazina za ilmu al-ghaib zote abadan. Wala aqulu lakum inni malak, wala sikwambieni kwamba mimi malaika abadan. Kwa hivyo narudi tena katika ile aya, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, inapokupata madhara yote hakuna kukuondoshea ila yeye. Hilo ndio muhimu. Kama tutafikiria hivyo, basi yale yote ya kuendekeza kuvaa mahirizi na kwenda kwa wachawi na kuwaomba watu ambao stahiki kuomba, mwenye kuitakidi tu kwamba yote ghair Allah anakupa manufaa wala kukudhuru, akavaa alivyovaa, masaibu makubwa haya. Haya yanamharamisha mtu na riaya ya Mwenyezi Mungu na kutazama kwa jicho la rehema na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyu mtu mara nyingi hupambana na mashakili kweli, maana shetani hamwachi hapa, inakuwa kama karagosi katika mikono ya shetani. Naam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema watu wenye kama hawa, fala atamma Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hawatimizii khair zake, wala fala auda Allahu lahu, pia kama hata Mwenyezi Mungu hamshughulikii wala hamtekelezei anayotaka. Kwa hivyo mtu huyu thiqa billah, confidence yake juu ya Mwenyezi Mungu, imani yake juu ya Mwenyezi Mungu inaregarega, imani yake maadum, imekuwa ndogo kabisa. Hata ilipokuja katika hii faqad ashrak, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kampa sifa gani watu wenye kufanya faqad ashrak, amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Anakosa kinga ya Allah, mahrumu min waqayati llah, na msaada wa Mwenyezi Mungu. Mtu kama huyu, man taallaqa bi shay'in wukila ilayhi, mtu akijishughulisha na jambo basi Mwenyezi Mungu anamwachia ile jambo pia naye limshughulishe naye. Halas, hamtaki Mwenyezi Mungu, hataki itimadu ala Allah, atawakkul ala Allah imepungua, kaona bora aende huku na huku katika njia za upotofu. Kwa hivyo tunasimama inshallah katika kauli hizi za ushirikina na mambo ya hirizi, mambo kwenda kwa kuhani na kwa uchawi, waswasi shetani juu ya mtu watu kama hawa, na humsababishia mengi sana, husababishia maradhi, maumivu na mengi mengineyo. Anajifikiria kwamba ile inamkinga yeye, kumbe ile ndio itakayokuja kumdhuru baadaye. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.